Mashehe, dini zote mbili tulizonazo Kenya zinakataa riba.
Mashekhe wana kazi hapa. Eh? Eh?
IQRA FM, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Mimi ni mzee Ali.
Ali Highway, karibu sana bwana Ali Highway.
Bwana Dokta, salama bwana.
Nashukuru Mungu alhamdulillah. Hali yako namna gani ndugu yangu na safari zetu hizi?
Ndio hivi naelekea Kakuma, lakini nimesikiza Qur'ani siku kucha kuanzia Makindu mpaka hivi niko bypass Kikuyu huko naelekea Kakuma.
Ndio.
Mashaallah.
Sasa huyo bwana aliyefanya sponsor ya wale vijana alifanya vizuri sana.
Ndio. Mhm.
Maanake kuna jihadi wakati wa manabii na mitume, na sasa jihadi ziliyoko ni za serikali.
Mm. Mhm.
Jihadi na kwanza yalipoanza Kenya, Uganda wakajaribu, Ghana wakajaribu, Bangladesh nao wakafanya, yani jihadi.
Mm.
Serikali za sasa zinataka jihadi.
Mm.
Asimame na msimamo huo huo, maanake ametetea umma Waislamu na wasiokuwa Waislamu ndani yake.
Naam.
Umeelewana bwana?
Nakuelewa.
Sana.
Alafu unagusa hapa kwenye waziri wa leba. Mimi nafahamu nilipokuwa 1989 nikifanya kazi Mbaraki Police Station, kulikuwa na kampuni
Mm. Naam. Ehe.
na Land Rover na polisi, wadau nikafungwa.
Mm.
Bosi akishuka kwamba bado sijakufikia, ngoja wewe wapata mshahara ngapi?
Mm.
Wewe wafanya kazi masaa mangapi? Livu yako nini? Ofu. Akapata mahesabu makosa makosa, ndio baadaye kaambia mwanzo pesa zao zote hao walipe na masaa yapunguzwe.
Mm.
Hapo ndio niliona waziri wa leba sijamuona tena. Na huyo waziri aliyechaguliwa sasa, hakuna waziri wa leba kwenda kwa wafanyikazi.
Haya.
Waziri wa leba kuko ofisini, kampuni zipeleke senti.
Mm.
Tumeelewana bwana?
Sana.
Tumeelewana mpaka dakika ya hiyo.
Na kama ataka kuonesha mfano, asende mbali, asije Mombasa, asende Nairobi, ende Konza pale, lile jengo la jengwa takriban nenda miaka 5, akaulizwa wale wafanyikazi walipwa vipi, na hawa Wachina wanaotengeneza barabara wafanyikazi walipwa vipi?
Mm. Mm. Mm.
Tujue kuna waziri. Hamna waziri bwana, nikupa bendera ni kama kuwekewa bembea.
Mm.
Bembea ile bendera si bendera, ni bembea.
Bebea bebea.
Ile bembea.
Ndio.
Sinifahamu sisi wafanyikazi tunaita bembea.
Takufahamu sana Ali Highway. Naam.
Umeelewana bwana?
Na
Sana.
Na sijasahau na walika tena harusi, lakini msije.
nakusikia ndugu yangu Ali Highway.
Umeelewana?
Shukrani sana ndugu yangu.
Bwana we.
Itakuja boksi kila mmoja jina lake hapo,
Asante sana ndugu yangu, shukrani sana.
Inshallah.
halua yake, na kama kuna njia ya kutia kahawa isipoe pia mtaipata.
Inshallah.
Inshallah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Mwaliko wa kipekee huo.
Kwanza shukran sana Ali Highway. Mwenyezi Mungu akubarikie sana, uweze kwenda safari njema. Yuko sehemu za Kakuma pale. Huyu bwana huwa halali ndugu yangu, nampenda sana kwa sababu ni mchapakazi bro. Huyu akiingia tu Mombasa namna hii, mzigo ushapakiliwa, mara moja tiagea gari masaa mbele mbele.
Huyo.
Unaona? Na hivi ametualika harusi. Hii ni mara ya pili. Na ni ahadi ameweka yeye. Hii ni ahadi. Unaona?
Nawalika lakini
Yeah. Tusiende. Yeye atahakikisha kwamba ule mzigo umekuja wenyewe hapa. Anasema bana halwa, na ikibidi kama kutakuwa na kahawa isiyokuwa haitapoa basi itakuja.
Natamani Ali Highway angemjua Muha. Waziri muhusika. Huyu si kama yule wa leba aliyemtaja.
Moha. Hapa tuko na waziri hapa leba.
Huyu. Muhusika, mipango ya mambo kama hayo.
Ramadhani alipanga sana waziri wetu hapa. Alihakikisha kwamba kila idara hapa imepata na angalau.
Mimi nitafanya bidii nimuunganishe Ali Highway na Muha, ndio mambo yaende baraste kabisa.
Yaende baraste kabisa.
Tukiwa sisi kipindi kinaendelea dau na mambo kule yanaendelea.
Bas, shukrani sana kwa hilo.
IQRA FM, hello.
Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mhubiri Ramadhani Mbwana Omar Abudi, mtu mzima mwema,
Karibu sana. Naam.
Naam.
Daktari Fahamu Kazungu na kaka Abubakar bin Juma.
Naam.
Mashallah, kipindi bomba, kipindi unatuweka katika kutuelimisha, kutuburudisha.
Asante. Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu awajaze majazo mema.
Amin.
Amina ya Rabbi.
Nani Jimmy Wanjigi?
Mm.
Aha.
Jimmy Wanjigi ni mwanasiasa, ni bwenyenye, ni mfanyabiashara maarufu.
Mm. Ndio.
Aha.
Turudi nyuma mwaka 2013, 2013, yeye ndiye alikuwa mfadhili mkubwa wa kampeni za urais wa Uhuru na Ruto.
Mm. Mm.
Sasa huyu ambaye aliwafanyia ihsani huko nyuma, saizi anapigwa vita. Alipigwa vita utawala wa Uhuru mwisho mwisho, na saizi utawala wa Ruto.
Ndio. Mm.
Mimi nastaajabu mtu kuwapa waandamaji maji, bendera ya taifa.
Mm. Mm.
Hizi si silaha, maji ni uhai.
Mm.
Laiti angekuwa amewapa silaha, hayo tungesema ni mambo mengine. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali wawache kumhangaisha huyu bwana.
Mm. Mm.
Kama wana mambo yao personally, basi wayatatue kivyao, lakini kumhangaisha na kumdhalilisha.
Wayamalize kando. Mm.
Ruto alichukua ahadi kama rais, mambo ya watu kudhulumiwa, utekaji nyara itaondoka, lakini ndio zinazidi kukithiri kukithiri. Kwa hivyo wamwachie afanye mambo yake, sababu kama Raila Odinga amefanya maandamano mengi.
Mm.
Je, nyumba ya baba imewahi kuvunjwa?
Wa.
Je, baba amewahi kutiwa mbaroni kwa ajili ya maandamano?
Mm.
Tusiwe na selective justice. Huyu unamwacha saizi, baba amekuwa kipenzi, yeye na watu wake hata wamepewa bendera. Jamani, Kenya ni ya watu wote, watu wasidhulumiwe, nchi iwe sawasawa.
Mm.
Na nikiondoka hewani, maandamano sio jihad, watu waelewe hiyo ya
Ndio.
Mm.
kwamba maandamano sio jihad. Jihad ni tukufu kabisa, tusifananishe na mambo mengine. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa shukran sana.
Unasema selective justice.
Ana
Mm.
kwa nini apatikane mmoja tu ambaye ni Jimmy katika kwa sababu ya kufadhili haya mambo.
Mm. Naam, naam. Mm. Na pia amejaribu kumkumbusha ndugu yangu Ali Highway kwamba jihadi haingiani katika maandamano.
Mhm. Mhm.
Anasema kwamba jihadi ni kitu tofauti kabisa na maandamano.
Mhm.
Unaona, kwa hivyo isifananishwe. Nafikiri katika elimu pia kuelimishana vile vile. Ndio maana tunasema hapa tunaelimishana na kufunzana, hiyo tu.
Aha.
Unaona, yes, kuna unajua kuna
Mhm.
Yaani amesema leo hapo nadhani kwa hiyo mada yake ya kwanza hiyo
wengine
Mhm.
ambapo wanasema mimi leo ukinipiga leo hii tumalizane nje, tusiingie kwa familia, sijui mara niko kwa nyumba yako, sijui nini, mpaka nakutafuta huko,
Mhm. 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 Ehe.
mm, mm,
haingii.
Unajua haya masala ya familia by the way huwa inanikumbusha Riggy G. Riggy G ule uchungu alikuwa ameubeba.
mm,
Ni hayo hayo masala, anasema mbele ya familia yangu kabebwa na kaptula.
mm,
Ulisikia jana akisema mimi you have attacked my family,
mm,
Mhm.
umeingilia familia yangu, lazima utapelekana mpaka mwisho. Ni kauli nzito hii.
mm.
Ni kauli nzito sana hiyo. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala.
Mwenyewe aliabuji na ndugu yangu hapa, mjambo?
Naam, alhamdulillah, tuyambo nawe keiye aba.
Alhamdulillah. Abdalla truck driver.
Karibu sana Abdalla truck driver.
Mashaallah, karibu sana Abdalla Truck Driver.
Uko za wapi saizi? Uko safarini?
Nasema hili swala la mambo ya waziri wa leba
Mm.
Mhm.
natakana ni mikakati sana.
Naam.
Kenya tuna opportunity nyingi sana kuhusiana na hizi kazi tunazofanya, lakini leo wewe watoka hapa wenda nchi nyingine utalipishwa work permit, uwe na work permit.
Mm.
Leo watu wengi watoka kule wakaja wakatoa kazi huku za truck driver kwa mshahara duni.
Mhm.
Sasa hebu niambie wewe ukae siku zote huko kando na familia yako mwezi mzima, hakuna marupurupu yoyote unayopata. Mbali na hivyo, huo mshahara ni duni, mileage zenyewe ndizo hizo zapunguzwa, wakaa mahali hata wasahau kabisa, na pia zile livu ofu nini, hakuna mahali sisi twapewa.
Mm. Mm.
Ni mshahara ni huo huo, ujipange na familia yako, ni mileage ukikaa mahali ambao una mshahara. Sasa huyu waziri wa leba taka aingie makampuni yote ya truck driver, angalie wale watu ambao si wa Kenya ambao wanaofanya kazi Kenya, wafanya kazi na mikakati gani? Wakati watu wa Kenya hapa hawana makazi, nafasi hakuna, zishatwaliwa na watu kutoka nje huko wanakuja fanya kazi hapa, hawalipi work permit visa, wala mbali na hivyo mishahara ni duni.
Mm-hmm.
Sasa wewe ataandika mtu ambaye ana mshahara mkubwa ama ataandika yule mtu aliyeko duni, mshahara wake ni duni? Shukran sana, wacha niwape wenzangu nafasi.
Asante sana ndugu yangu, pia huyu ni truck driver bro.
Mm.
Shukran sana, amezungumza changamoto ambazo zinastahili huyu ndugu waziri wa leba ambaye ni Alfred Mutua aweze kupambana nazo.
Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Shughulikieni jamaa.
Je, anaweza kushughulikia masuala ya ghost worker?
Aweze kuzishughulikia.
Huyu ndugu yangu, wale ambao wapo nasikia kama alivyozungumza hapo awali, kuna magosti waka wanakula mshahara, mtu kwa shambani analima, lakini analipwa katika wizara fulani.
Mimi naona kama hakuna ukweli kwa sababu ni kitu ambacho kinafaa kushughulikiwa hivi sasa.
Eh?
Aha. Katika ujumbe mfupi hapa anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, napongeza kipindi. Naona kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka hajamuelewa Raila, hujipanga akitumia watu wengine, sasa amebaki njia panda. Huyu ni Harun Muli, ndivyo anavyosema. Na katika ujumbe mwingine anasema shida ya Kenya ni Raila, mara Uhuru amenipigia simu niongee na Ruto, mara Ruto amenipigia magoti nimsaidie. Sasa wapi ukweli? Alisaidiwa na Kalonzo mara tano, sahihi ni sahihi, anachanganya Kalonzo, hii sio sawa, ndivyo anavyosema huyu. Alafu ujumbe mwingine anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ni Musa kutoka Kitengela, niko ndani ya dau, napongeza kipindi. Ukweli madeni ya Kenya ni kama mbio za kupokezana vijiti, yaani kila kiongozi anashika hatamu, anapokea pesa zake, hatamu yake ikiisha anaachia mwenziwe naye akope. Allah atuongoze sote Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ndivyo anavyosema Musa huyu wa Kitengela.
Kweli. Kweli bro.
Nasema wa alaikum salam wa rahmatullahi.